Stars uwanjani usiku dhidi ya Lesotho kuania nafasi ya tatu ya michuano ya COSAFA 2017. Ndondo Cup yafikia patamu. Sasa timu zaanza kujivutia nafasi ya 16 bora kiulaini.
Haya, Kabunda anapiga kichwa, piga kanzu.
Safari ya Alex Sanchez yaanza kunukia Italia, huku Mahrez akiwekewa ngumu na Leicester City. Namba si hiyo ni vidokezo tu vya mshike mshike leo hii, na mimi ni Philipo Cyprian, nitarejea hivi punde. Tuanze mshike mshike leo hii kwa kwenda kule Afrika Kusini ambapo timu ya taifa Taifa Stars ipo uwanjani hivi sasa ikikabiliana na Lesotho katika mchezo wa kuwania nafasi ya tatu ya michuano ya COSAFA 2017. Hebu tuangalie tu kinachoendelea hivi sasa kwenye mchezo huo, na kama ambavyo naona kocha amefanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake hichi cha leo hii, basi ikiwa ni mchezo huo ukiendelea. Ukitaka kufaidi mchezo huo basi nenda ZBC2 116 katika kingamuzi chako cha Azam utaweza kushuhudia mchezo huo, na sisi tunaendelea hapa mapema kabla ya mchezo huo. Wenyeji wa michuano ya COSAFA Afrika Kusini Bafana Bafana wametoka kimasomaso baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namibia katika mchezo wa kumtafuta bingwa wa hatua ya tano ya michuano hii.
But a goal! Big deflection. South Africa have the lead. Mokate will claim it.
Well, it doesn't really matter how it comes about.
Poor defensive work, it must be said.
As long
Big deflection.
Indeed.
Yule shabiki mkubwa aliyekuwa na umri wa miaka 6 hadi kufikia mwaka huu, Bradley Lowell amefariki dunia leo mchana milango ya saa 7 na dakika 35 baada ya kuugua kwa muda mrefu maradhi ya kansa. Bradley ambaye alikuwa shabiki mkubwa akiwa na umri wa miaka 5, madaktari walitabiri angefariki dunia kutokana na kansa yake kufikia kikomo. Bradley aligundulika kuwa na kansa akiwa na umri wa miezi 18 na ushabiki wake dhidi ya Sunderland wakati huo alipokuwa akienda katika klabu hiyo ya Sunderland na kuwa akichagisha ushindi kwa Sunderland kwa kuvaa nguo za kikaragosi. Na mchezaji aliyekuwa anampenda sana ama anamsudu sana Jeremy Defoe, wazazi wake leo hii wameripoti kifo cha mtoto wao kupitia mtandao wa kijamii. Bradley aliwagusa sana watu wengi duniani baada ya kuonyesha nia ya dhati ya kupenda soka na wakati huo huo kupambana na ugonjwa wa kansa. Mchezaji wake mkubwa aliyekuwa akimfurahia ni Defoe tangu akiwa na Sunderland, na sasa Defoe anachezea Bournemouth. Tutaendelea kukuletea zaidi taarifa za mtoto huyu kadri tunavyozipokea. Tutoke katika hilo tuende katika taarifa nyingine ambapo michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ya kombe la dunia draw yake imefanyika leo katika mji wa Mumbai nchini India, ambapo wenyeji India watazindua michuano hii kwa kucheza na Marekani Oktoba 6 mwaka huu. Makundi ni kama ifuatavyo. Katika kundi A, India wenyewe wapo na Marekani na Colombia, Ghana, wakati katika kundi B wapo Paraguay, Mali, New Zealand, Uturuki, na katika kundi C ipo nchi ya Iran, Guinea, Ujerumani, Costa Rica. Katika kundi D ipo Korea, Niger, Brazil, Hispania. Katika kundi E, Honduras wenyewe wapo katika kundi hilo, Japan na New Caledonia na Ufaransa. Na katika kundi F kuna timu za Iraq, Mexico, Chile, England katika michuano hiyo. Ikumbuke kwamba hii michuano ndiyo ile ambayo Serengeti Boys walishindwa kwenda kushiriki mara baada ya kuondolewa katika michuano hii ya wakati wa michuano ya Afrika iliyofanyika pale Gabon, na Serengeti Boys timu ya taifa ya vijana ya Tanzania kushindwa kwenda katika michezo hiyo. Michezo ya kukamilisha hatua ya makundi imeendelea kupigwa leo ambapo imechezwa mitanange miwili ya kundi D. Boom FC walikuwa wanahitaji alama moja tu kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Tandavamba FC na kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya 16 bora.
Adam Hugo. Haya, Kabunda anapiga kichwa, piga kanzu ile, goli maridadi kabisa lile. Kabunda amepiga kanzu golikipa, mchezaji anayeruhusiwa kudaka anapigwa kanzu sababu tu ya idadi ya magoli.
Aha, ndio inapeleka Msumbiji tena.
Jaza ndani kule.
Kuna nyimbo moja inaimba salamu baba na mama.
Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika, mchezo kati ya Tandavamba dhidi ya Boom FC. Boom FC wakiibuka na ushindi na kufikisha alama 7.
Boom FC inaungana na timu ya nyingine ya kundi hilo Temeke Squad walioigaragaza Vituka FC jumla ya magoli 5-0 na kufikisha alama 5 zilizowezesha kutinga hatua ya mtoano. Hiyo ikiwa ni katika mfululizo wa michuano ya ndondo. Katika nyingine kwa burudani ya michuano hiyo itaendelea tena hapo kesho ambapo itapigwa michezo miwili ya kundi G. Vinara wa kundi hilo Makuburi FC walio na pointi 4 watakuwa uwanjani kukabiliana na Waburuza Mkia Da Police College walokwisha aga michuano hiyo, Makuburi ikihitaji pointi 1 tu ili kufuzu hatua ya 16 bora ya michuano hiyo.
Tunahitaji pointi moja, lakini hatuwezi kuingia uwanjani kwa kusema kwamba tunahitaji pointi moja. Tunahitaji twende tukashinde ili kujihakikishia zaidi katika kundi letu tuweze kuongoza. Kwa sababu tunacheza na mtu ambaye ameshafungwa mechi zote, anakuwa hana pressure.
Katika mchezo wa pili wa kundi G hapo kesho, Situmotosha ya FC yenye alama 4 sawa na Makuburi nayo itakuwa katika hatua hiyo hiyo ya alama 1 tu, lakini inakabiliwa na kibarua kigumu ambapo mabingwa watetezi Temeke Market wenyewe wenye alama 3 hivyo wanahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kucheza hatua inayofuata ya mtoano, hiyo ikiwa ni michuano ya ndondo ambayo kesho pia itaendelea. Twende katika taarifa nyingine ambapo
Na wanajua wanacheza na bingwa na wanajua wenzao wametuweza kutufunga na wana midi wamejipanga ili waje kutufunga. Ila la msingi tuseme kwamba mechi inakuwa ngumu na ni mchezo utakuwa mzuri, ila nawahakikishie tu Wanatemeke, watu wa mkoa wa Dar es Salaam, mabingwa kesho tunaanza kutetea ubingwa wetu.
Mchezo utakuwa mgumu kwa upande wao Temeke, kwa sababu sisi tumeangalia mechi yao na sisi wenyewe tumeangalia mechi yetu ya mwisho wapi tulikuwa tumepata ushindi mdogo, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi mkubwa tofauti na mechi tuliocheza. Lakini kwa upande wetu sisi, mimi niweze kusema tu niwatoe hofu mashabiki na wanachama na wapenzi wote wa mpira wa miguu, waje waangalie Steam Tosha inakuja kufanya maajabu mengine kabisa.
hayo basi ikiwa ni michezo hiyo ya ndondo, na twende break alafu tutarejea tena ili tuweze kupa nini ambacho kinaendelea katika mshike mshike viwanjani, ikiwemo timu ya Azam FC kufika nchini Rwanda. Twende nchini Rwanda ambapo mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wamefika salama nchini Rwanda usiku wa kuamkia leo walikokwenda kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Rwanda Rayon Sports katika mchezo utakaopigwa hapo kesho majira ya saa 10:30 katika uwanja wa Kigali.
Ndo kwanza tumewasili hapa mjini Kigali na safari yetu imechukua siku mbili, lakini wachezaji wote wamefika salama na wote wako vizuri. Kikubwa ni kujaribu kuunganisha wachezaji wale wageni na wengine waliotoka kikosi cha pili na wa zamani, kuwajaribu kuwaunganisha ili kuangalia picha kazi yetu tutaifanyaje. Lakini kwa mtazamo tukiangalia tunaona hatuko vibaya sana, sababu ni vitu vidogo vya kurekebisha tu.
Lakini Lakini kocha msaidizi wa Azam FC Idi Nasoro amewaondoa hofu wale waliofikiri kwamba wachezaji watasumbuliwa na uchovu baada ya kutumia usafiri wa basi wa kuelekea nchini Rwanda kwa siku mbili hivi.
Safari kwa kweli haiwezi kuleta athari kwa sababu tumesafiri katikati tukapata nafasi ya kupumzika, alafu vile vile tumesafiri na basi yetu yenye nafasi nzuri ambao wachezaji wamekaa wamerelax, na hatukuwa tunasafiri kama mabasi ya abiria ya kawaida, kwa sababu ni basi letu, tunafika sehemu tunapumzika, tunaondoka. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wote wako vizuri, hakuna alopata shida yote, na hali ya hewa haiko tofauti sana na hali ya hewa tulikotoka Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri watu tuko vizuri.
Twende katika klabu ya Mbao FC. Uongozi wa klabu ya Mbao FC ya jijini Mwanza inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara umethibitisha kwamba kocha Etienne Ndayiragije kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo aliyekabidhiwa majukumu ya kuisuka upya klabu hiyo baada ya msimu wake kumalizika, wakiwemo Salimin Hoza na Jamil Mwambeleko kutimka katika klabu hiyo. Kocha huyo aliyewasili nchini siku chache zilizopita tayari kuitumikia klabu hiyo pamoja na mambo mengine, atawajibika kulinda upya na kuliongoza benchi la ufundi katika msimu ujao wa ligi kuu ili kuhakikisha analeta mafanikio na matokeo mazuri katika timu hiyo. Hapo akiwa anaelezea kuhusiana na Mbao FC. Tutoke huko tuelekee katika taarifa nyingine ambapo mchezaji wa Arsenal Alex Sanchez ni miongoni mwa wachezaji walioorodheshwa kwenye rada ya Inter Milan ya Italia ambao wako katika michakato ya kurejesha heshima na zama mpya za Nerazzurri, ikiwa chini ya umiliki wa kampuni ya mabilionea wa Kichina Suning inahitaji kumnasa saini ya mchezaji huyo raia huyo wa Chile ili kuimarisha kikosi hicho kilichopo chini ya kocha Muitaliano Spalletti. Ripoti ya gazeti la Italia linasema kwamba Suning iko tayari kumsajili Sanchez mwenye umri wa miaka 28 hivi sasa baada ya Bayern Munich kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha kumwania. Mshambuliaji huyo wa The Gunners aliyefunga jumla ya magoli 30 katika michuano yote msimu uliopita, imeripotiwa kuwa anataka kulipwa mshahara wa pound 400,000 kwa wiki ili aweze kubaki Emirates, jambo ambalo linaonekana kuwa ni kikwazo cha makusudi kutoka kwa Sanchez alionyesha nia ya kutaka kuondoka Arsenal, huku msimamo wa Arsene Wenger kugoma kumuuza mchezaji huyo kwa mahasimu wake wa EPL ukimfanya ashindwe kujiunga na Manchester City anapotaka kutimka kujiunga na kocha wake wa zamani Pep Guardiola. Tutoke huko tuelekee pale Old Trafford ambapo baada ya klabu yake ya Everton kukubali dau la pound milioni 75 kutoka kwa Manchester United, Romelu Lukaku amedhihirisha hataki kupoteza muda pale alipoonekana akifanya mazoezi na kiungo wa mashetani wekundu Paul Pogba huku akiwa katika nchi ya Marekani katika eneo la Los Angeles. Taarifa zaidi na Nurdin Selemani.
Wawili hao wanaoelekea kuwa pea ghali zaidi kuwahi kucheza kwenye ligi kuu ya England wameonekana wakifanya mazoezi kwa pamoja, ikiwa ni mapema zaidi ya ilivyodhaniwa. Pogba na Lukaku wako katika mapumziko kwa Los Angeles na wamekuwa wakifanya mazoezi katika viwanja vya chuo kikuu cha California wakijiandaa na msimu ujao utakaoanza kutimua vumbi mwezi Agasti ya mwaka huu. Jose Mourinho anaamini klabu yake imekubali kulipa kitita cha pauni milioni 75 katika dili ambayo litamfanya Romelu Lukaku kwa mchezaji ghali zaidi namba 2 nyuma Paul Pogba aliyenunuliwa kwa pauni milioni 89 akitokea Juventus Turin ya Italia. Lukaku atafanyiwa vipimo vya afya huko huko Los Angeles na imefahamika kwa Pogba amekuwa msaada mkubwa uliopelekea mshambuliaji huyo kugoma kurejea Chelsea na kujiunga na United. Wachezaji hawa wawili wote ni wateja wa wakala maarufu Mino Raiola anayetarajiwa kuweka kibindoni kiasi kingine kikubwa cha fedha baada ya kufanya hivyo katika uhamisho wa Pogba kutoka Juventus mwaka mmoja uliopita. Manchester United tarajia kutua California Jumapili hii tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, huku ikitumai Romelu Lukaku kusaini mkataba wa miaka 5 utakaomwezesha kulipwa mshahara wa zaidi ya pauni 200,000 kwa wiki.
Lukaku akiwa anajiandaa kwenda pale Manchester United. Kamati ya mashindano ya michuano ya Rolling Stone yatakayoanza Jumapili hii huko Arusha na Manyara imetangaza rasmi ratiba ya makundi itakayokuwa katika vituo vinne, huku bingwa mtetezi JKU ya Zanzibar akipangiwa katika kituo cha Mererani. Tupate taarifa zaidi kutoka huko Arusha.
Mbele ya waandishi wa habari, kamati ya mashindano imetangaza majina ya timu 20 za chini ya miaka 17 zitakavyokuwa katika makundi kwenye vituo vya Arusha, Mbulu, Mererani na Babati. Kundi A litakuwa jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid likiwa na timu za Kitayosa, Arusha Center, Mtakatifu Patrick, Rolling Stone na Tanzanite, huku kundi B lenye timu za Middle Age na Manga kutoka Kenya, Nyanza, Machava na mabingwa watetezi JKU ya Zanzibar lenyewe litakuwa kituo cha Mererani.
Kundi C litakuwa katika uwanja wa Babati Manyara, litakuwa na timu za Babati Combine, timu kutoka Iringa, kuna timu ya Singe, kuna Star Soccer kutoka Kenya, kuna Mbeya inaitwa Mbaspo na yenyewe itakuwepo pale. Kundi D litakuwa na ambao utatumika katika uwanja wa Mbulu, uwanja maarufu kwa jina la Nyerere Stadium. Itakuwa na timu zifuatazo. Itakuwa na Zanzibar Magharibi, Karatu Fire Boys, Mbulu Team, Da 1 na Kenya, timu inaitwa Kibra Dreams kutoka Kenya.
Serikali jijini Arusha imejitoa kuunga mkono kuhakikisha mashindano haya yanafanikiwa zaidi, kwani hadi sasa bado kuna changamoto ambazo zinahitaji wadhamini kuzitatua.
Yako hivi yametoa vijana wengi ambao wako national team, wengine wanacheza timu kubwa. Nachoshangaa mimi au nachosikitika ni kwamba mashindano haya hatujaweza kupata mfadhili.
Watakuwa na vituo vinne na sisi katika kituo chetu cha mkoa wa Arusha tutakisapoti 100%. Tutawasaidia kwanza kwa rasilimali fedha, kwa kuwatafutia wafadhili kwa ajili ya kulipa baadhi ya shughuli ambazo watakuwa wanasimamia.
Katika michuano ya mwaka huu timu kutoka nje ya Tanzania ni tatu peke yake na zote ni kutoka nchini Kenya. Zanzibar imetoa timu mbili na zingine ni kutoka Tanzania bara. Toka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam Sports.
Mwili wa aliyekuwa mwanamuziki nguli wa muziki wa dance Shaban Dede umezikwa mchana wa leo kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Masud Lienye na simulizi zaidi.
Safari ya kuelekea makaburi ya Kisutu ilianzia kwenye msikiti wa Makonde Kariakoo, ambapo ndipo mwili wa marehemu Shaban Dede uliposwaliwa. Dede amezaliwa mkoani Kagera mwaka 1974, ambapo ndipo alipoanzia muziki na bendi yake ya kwanza ilikuwa ikiitwa Tano yenye makazi yake Biharamulo mjini Bukoba. Wanamuziki waliowahi kufanya naye kazi watamkumbuka kwa lipi?
Marehemu ni mwanamuziki, alikuwa mwanamuziki mzuri, mwimbaji mzuri, mtunzi mzuri na muungwana. Ni mtu ambaye tumeishi naye vizuri miaka mingi tangu mwaka 79 tumeanza kufahamiana, kwa hiyo ni mtu mzuri kabisa.
Tasnia ya muziki wa dansi imepata pigo kubwa sana, pigo ambalo kulielezea kwake labda tunaweza tukamaliza vitabu na vitabu. Marehemu alikuwa na sifa nyingi pamoja na za ziada. Kwanza alikuwa ana uwezo wa kutunga, uwezo wa kuimba, lakini pia alikuwa yuko tayari kumsaidia mwenzie ili naye afikie pale alipofikia yeye.
Mimi binafsi sikutegemea. Wakati nilipata hiyo habari ilinistua sana. Ni pengo kubwa sababu ni mwanamuziki alikuwa ni kivutio na alipendwa na atabaki kupendwa.
Mnamo mwaka 1979 alijiunga na bendi ya Msondo, wakati huo ikijulikana kama Juwata Jazz, ambako alidumu mpaka mwaka 1982. Baadaye akahamia Sikinde ambako alikaa kwa mwaka mmoja. Mnamo mwaka 1987 Dede alirudi tena Msondo ambako alikaa kidogo na baadaye akahamia tena Sikinde 2011, halafu akarejea tena Msondo ambako alidumu hadi umauti unamkuta. Ni safari ya mwisho ya mwanamuziki Shaban Dede akiwa amepumzishwa katika nyumba yake ya milele, akiwa ameacha watoto watano na wake watatu, akifariki na miaka 63. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, sote ni waja Mwenyezi Mungu na kwake ndio marejeo yetu. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Bwana Ibrahimu
Muziki wa dance. Chama cha mpira wa kikapu kwa kushirikiana na wadau wa mchezo huo mkoa wa Mwanza MRBA wamezindua mashindano ya mpira wa kikapu yanayofahamika kama Rock City Basketball Cup 2017 yanayoshirikisha timu 8 zitakazofanya vizuri katika ligi ya mkoa huo, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha ushiriki wa jamii katika michezo. Katika uzinduzi wa mashindano hayo yalifanyika kwenye uwanja mpya wa mchezo wa kikapu Mirongo, mabingwa watetezi wa mkoa huo timu ya Profile imewachapa wapinzani wao Bugando Hearts kwa vikapu 51 kwa 42.
Lakini leo tunazindua mashindano ya basketball Bugando Heat na Profile. Tunataka tuone vitu kutoka kwenu.
Ni kwamba timu 8 ambazo bora zilizopatikana katika timu ligi ya mkoa zinaingia kwenye mashindano haya. Tunasema zinaingia kwenye mashindano kwa sababu zawadi zilizopo ni tofauti na zawadi ambazo zipo katika mashindano ya mkoa. Mashindano ya mkoa tuna zawadi za vikombe, lakini mashindano ya hapa kama tumesikia kwamba kuna zawadi za pesa. Kwa hiyo zile timu ambazo zilizo bora zimefanya vizuri na ambazo zingine zinaweza kufanya usajili kwenye timu zingine ndio zinashiriki mashindano haya.
Kweli kabisa nia kubwa tunataka tuonyeshe basket ya Mwanza ilivyo juu, lakini wadau wameweza kuitenga kidogo, kwa sababu tunaona mikoa kama Dar ndo wanapewa udhamini mkubwa wa basketball, lakini tunaamini kwamba kwa kiwango mpaka sasa ambacho mmekiona, that means kwamba Mwanza pia kuna basket kubwa sana. Kwa lengo kubwa ni kwamba tunataka turudishe hadhi ya basketball ya Mwanza.
Na katika hili sasa ndio mwanzo umeanza, na tutaona mafanikio mazuri zaidi ndani ya mwaka mmoja, na uhakika tutapata timu nyingi, na tatizo kubwa ambalo tunalokuwa tunalipata ni wadhamini.
Kweli game ya leo ni tafu, ina ushindani. Ndio hivyo, wachezaji wapo vizuri, wanashindana kweli.
Kwanza kabisa hatuna hofu of course profile, kwa sababu najua tunashinda.
Na basi hiyo ni kikapu kutoka pale mkoani Mwanza. Na kule Afrika Kusini, Tanzania na Lesotho ni kwamba bado mchezo ni suluhu bin suluhu mpaka hivi sasa kama ambavyo unaweza kushuhudia, na burudani hii basi utaipata pale ZBC 2 116. Na kwa nukta hiyo basi nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea vya Azam, na nikupe tu hongera kwa kuadhimisha siku ya Sabasaba kwa siku ya leo. Najua watu wengi wataendelea kusherekea na mpaka hata kesho. Kwa sasa sina mengi, ulikuwa nami Philipo Cyprian katika Mshike Mshike Viwanjani.